Okay, tunazoea kusikia baba mzazi Haruna Niyonzima, lakini leo tumekutana na baba mzazi Varan Inonga Baka, Sadiki, kapteni wa timu ya Africa Sport R1. Kwa hiyo tunataka tuzungumze naye mawili matatu kuhusiana na mechi ya wao na timu ya Kiwani Mtetezi. Baadhi ya wachezaji anawafahamu kule na hata wachezaji wake anawafahamu mapungufu na jinsi gani wanavyoperform. Kiongozi, habari?
Salama sana kabisa.
Mzima? Jina lako Mairi?
Sadik Saleh Barwan Kakembe almaarufu kama Inonga Baka.
Okay, safi sana. Jumamosi mnakwenda kukipiga na timu ya Kiwani. Nini taswira yako?
Taswira yangu ni kwamba mtegemee mazuri kwa sababu jinsi tulivyojipanga na mwalimu alivyotuelekeza mazoezini, naona raundi hii tupo sawa sawa kabisa kwa hatua zozote tutakazokutana nazo.
Tukirudi nyuma kidogo, nyinyi na timu ya Mana Kali mlivyoingia baada ya kutoka half time kipindi cha pili mkaanza kusababisha mkwaju wa penalty. Kile ambacho kocha mwalimu wenu alichokuambia kwenye chumba cha kubadilisha nguo ndio kile ambacho mlikwenda kukitekeleza ndani ya uwanja?
Naweza nikasema hamna. Kile tulichokifanya sio kwamba mwalimu alituelekeza, bali ni mapungufu tu ya wachezaji uwanjani kutokana na uchovu au na mfumo tuliokuja nao ni tofauti na vile tulivyoelekezwa. Yaani tulivyoucheza ni tofauti na vile tulivyoelekezwa. Kwa hiyo nikizani kwamba si hapa tupo mazoezini na mwalimu alivyotuelekeza, na sisi tumejipanga vizuri na tumetekeleza kwa kile alichotuambia kwa raundi hii, na sisi kwamba hakitoweza kujirudia kwa mara ya pili tena.
Unawaaminisha vipi mashabiki zile kosa kosa zito tena kujirudia kwenye mchezo wenu nyinyi na Mtetezi?
Zile hazitoweza kurudia kwa sababu nahisi tulivyoelekezwa kwa sasa ni tofauti sana na vile tulivyocheza. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki kwamba kosa kosa hazitokuwepo na nahisi tutafanya vizuri, na kwa hatua yetu tunayoelekea nahisi umakini upo sana.
Ukiangalia vizuri kwenye mitandao ya kijamii wanadai ya kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekwisha uza jina nje na ndani ya Tanzania wanapoingia ndani ya uwanja wanakuwa na porojo nyingi, au tuseme wanakuwa na sifa zile zina kama vile zinawalewesha kidogo na zinasababisha matokeo kuwa chanya na wanasema kwamba ule mkwaju wa penalty ulichangiwa na viungo kuzidi ndani ya mboga. Siku zote mbogo huwa inaharibika. Mtu akizidi sana kujiamini ndani ya box ndio ambaye alisababisha yale kupata penalty upande wa timu ya Manakali. Vipi hasa kwa upande wako nyinyi ambao tayari mmekwisha kuwa na jina kubwa hapa, mkishika mpira huwa mnajiona kama mmefika, yani sijui sasa nisemeje. Hilo swala vipi kwako wewe lishaku kutokea baada ya kusikia msiniuie pale?
Inawezekana. Na tukicheki kweli kosa hilo linalozungumziwa, mpira ulikuwa upande wangu mimi, na sio kwamba kulewa sifa, bali ulikuwa ni mpira ambao unahitaji kutoka kwenda mbele. Lakini nilivyomuona mchezaji mwenzangu yupo kati pale Theophile Baila, nilijaribu kupenyeza ule mpira, pengine labda inaweza ikawa ni mafanikio mpira ukapita, lakini bahati mbaya ukazamia kwa adui ambaye alikuwa mbele pale, akauchukua mpira ule, basi ikawa ni hivyo. Lakini ninachowaambia mashabiki kwamba kosa nani, hatua zile za kukosa kwenye mchezo waga zinatokea sana, lakini nawaahidi kwamba hichi kitakachokwenda kufanyika raundi sidhani kama kitatokea, kwa sababu mwalimu ametuelekeza. Na pia ningependa kuomba msamaha kwa kila ambacho tulichokifanya stafu ya ulinzi. Pengine inaweza ikawa ni chachu kwao sana, wanawaza, mashabiki wanaongea sana, usifanye kile kitu kisijirudie. Kwa hiyo mwalimu si ametuelekeza asilimia kubwa sana, nahisi kwamba atafanya vizuri na sidhani kama inaweza ikajirudia tena.
Okay, asante sana. Zidi ya Kiwani Mtetezi, nini ambacho unachokihofia kwa upande wa wachezaji wenu pamoja na marefari pamoja na mashabiki wenu? Kitu gani ambacho unachokihofia ambacho unafikiri labda kinaweza kikasababisha matokeo yakawa vibaya tofauti na vile ambavyo mlikuwa mkitegemea?
Mi nikianza na upande wa mashabiki mi niliweza kuongea nao na niliitisha mkutano baina ya mashabiki na kijiji na kamati. Kwa hiyo tulikutana tukaongea kuhusiana na hilo swala. Kwanza utulivu ni mkubwa sana kwa sababu tulivyojipanga sisi wachezaji, hatua tunayoelekea kwa sasa naona tupo sawa sawa kabisa, na sidhani kama yatatokea mabaya. Kwa hiyo ningependa watulie, pasiwe na vurugu yoyote. Na upande wa marefari, hicho wanachoongea ni sawa sawa. Marefari wanakuwa ni chachu sana ya mchezo na wanasababisha Mabadiliko kabisa katika mchezo. Kwa hiyo ningependa waweke marefari ambao wana uzoefu, kwa sababu nikiangalia mechi tuliyocheza sisi na Hodari Nkizani, ya sidhani kama wale walikuwa ni wazoefu, kwa kuwa maamuzi waliokuwa wakiamua ni tofauti kabisa na tulivyokuwa tunategemea. Kwa hiyo mi ningependa tu waweke marefari wazoefu na tunaweza tukapata ushindi na au mchezo unaweza ukaisha salama kulingana na uamuzi ambao watakaofanya. Na upande wa mchezo sisi na K1 ni mchezo mzuri sana, na uwaga mimi naufurahia na ninaupenda sana kwa sababu una ushindani na unaleta hamasa sana wa mchezo hapa kambini kwetu. Lakini vurugu ni kitu ambacho kinaharibu sana mchezo, na nisingependa sana yaweze kutokea kwa upande wa mashabiki wetu, kwa kuwa sisi wachezaji tumejiandaa na tunajua kwamba tunachokwenda kukifanya ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mi nadhani ushindi ni wa kwetu na utazidi kuwa wa kwetu kwa sababu tumejipanga tu vizuri, kuanza kamati mpaka na wachezaji tumejipanga, na nahisi hayatokuwepo makosa tutakayoyafanya. Ushindi ni lazima kwetu.
Okay, asante sana bwana. Hatutokuwa warefu. Tumefikia mwisho bwana. Charles Msambia alikuwa nikidundadunda kwa hiyo bwana, ndivyo kama tulivyositisha kipindi chetu. Kwa hiyo mwisho wa hichi kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Ulikuwa na mimi Charles Msambia Lengelela, tulikuwa tunadunda dunda ndani ya uwanja wa Chilumba Stadium. Unapatikana kusini mwa R1, jirani kabisa na kijiji cha XA. Tuseme bye bye. Alamsiki. Ciao.